Kamanda wa Checheni wa kuitwa Apti Alaudinov mnamo Septemba 15 alisema ya kuwa wapiganaji wote au wanajeshi wote waliojisalimisha kwa hiari yao kwa vikosi vya Ukraini hawastahili kuishi na wanafaa kufanya kila wawezalo kujitoa uhai ama kuuawa kabisa. Na pia rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky amesema ya kuwa Urusi imezindua zaidi ya ndege 640 aina ya Shahedi zisizokuwa na rubani nchini Ukraini mwanzoni kabisa mwa mwezi huu Septemba ya mwaka 2024. Karibu sana na pia ungana nami hadi mwisho wa taarifa hii ambapo katika ripoti utasikia kwa undani kabisa kinachoendelea huko Kursk mwa Urusi. Je, Urusi hadi sasa imekomboa maeneo mangapi huko Kursk na ni wanajeshi wangapi wa Ukraini wameuawa huko Kursk? Yote hayo utafahamu hapa hapa kwenye chimbo letu la habari za kimataifa, hasa kutoka huko mzozo wa Urusi na Ukraini ambao mpaka sasa una takribani miaka 2 kuelekea mwaka wa tatu. Na pia karibia sana kwenye group letu la WhatsApp ambako pia huko operation nyingi za huko Kursk nimekuwa nikiziweka hivyo, pia nafasi unayo ya kujiunga nasi kwenye group letu la WhatsApp ili pia uweze kushuhudia operation hizo moja kwa moja kutoka huko mstari wa mbele. Nambari yetu ya malipo ambako pia inabidi ulipe kiasi cha shilingi 1,000 kama kigezo cha kujiunga nasi kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650, yani 0679619650. Unaweza ukajiunga moja kwa moja kabisa baada tu ya kulipia kiasi cha shilingi 1,000 kama kigezo pia cha kujiunga na habari au matukio moja kwa moja kutoka mstari wa mbele huko Urusi pamoja na nchi ya Ukraini. Karibu sana JMTV, uhabarike zaidi kimataifa. Kamanda wa Checheni wa kuitwa Apti Alaudinov mnamo siku ya jana Jumapili alitangaza ya kuwa wapiganaji au wanajeshi wote waliojisalimisha kwa hiari yao kwa vikosi vya Ukraini hawastahili kuishi na wanafaa kufanya kila wawezalo kujitoa uhai ama kuuawa kabisa. Kamanda huyo wa Checheni amesema ya kuwa ninawaambia Waukrania muwe nao wenyewe, ninaweza kubadilishana mtu yoyote, lakini sio Checheni ambaye alijisalimisha kwa hiari. Alaudinov alisema hivyo kupitia video moja aliyoiweka kwenye ukurasa wake wa jukwaa la kijamii la Telegram. Inakumbukwa vitengo vya Chechenia vilivyokuwa vikipigana upande wa Urusi vilipelekwa katika mji wa Kursk Oblast wakati wa uvamizi wa kushtukiza wa Ukraine ulioanzishwa mapema ya mwezi Agasti ya mwaka huu. Wapiganaji kadhaa wa Chechenia waliishia katika hali ya mateka ya Ukrania wakati kile cha Akhmat kilishtakiwa na mabloga wa Urusi wenye kutokeza ukinzani mdogo wakati uvamizi ulipoanza. Alaudinov alisema ni lazima kupata kuachiliwa huru kwa mateka wa Chechen waliojeruhiwa, lakini wale waliojisalimisha bila pigano wanapaswa kujaribu kujiua. Checheni siku zote zimefikiria kujisalimisha kwa ushujaa kuwa aibu kubwa zaidi. Aibu kama hiyo haiwezi kuoshwa na kitu kingine chochote ila damu yako, Alaudinov alisema. Simama tu, chukua kitu na kumshambulia mtu, fanya kila unachoweza kujiua. Kamanda huyo aliwaambia hivyo wanajeshi wote ambao pia walijisalimisha kwa vikosi vya Ukraini, japo pia hapo awali alikana ya kwamba wapiganaji wa Chechen walitekwa wakati wa mapigano katika Kursk Oblast, ambako pia Urusi ilifanya mashambulizi ya kukabiliana na hali hiyo mjini Kursk wiki iliyopita katika jitihada za kuwaondoa wanajeshi wa Ukraini katika eneo hilo ambako Moscow ilidai ya kuwa imeweza kuchukua tena makazi kadhaa haraka, wakati Kiev ilisema msukumo huo au kufikia mafanikio makubwa kama ya Septemba 13 ya mwaka huu. Na pia wizara ya ulinzi kutoka nchini Urusi imesema siku ya leo Jumatatu ya kuwa majeshi ya Urusi yanayoitikia uvamizi wa Ukrania wa kuingia huko mkoa wa Kursk yamerudisha majeshi ya Kiev kuelekea pande mbalimbali mwa mkoa huo. Taarifa hiyo iliripoti kukombolewa kwa makazi mawili ya Urusi kutoka kwa wanajeshi wa Ukraini, mmoja wake ni huko eneo la Uspenovinka iliyoko kilomita 24 magharibi mwa mji wa Sudzha, kitovu kikuu cha uvamizi wa Kiev. Makazi hayo mengine ni huko Borki ambako ni kilomita takriban 14 kusini mashariki mwa Sudzha. Wizara hiyo pia imeorodhesha vijiji vingine saba ambavyo Vitengo vya Ukraine vimeripotiwa kushindwa katika kipindi cha saa 24 zilizopita, ikiwemo kimoja tu cha kilomita 11 kusini mwa Sudzha. Ukraine pia ilituma maelfu ya wanajeshi katika mpaka wake wa kaskazini na Urusi mwezi Agasti, ambako kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema ya kuwa operesheni hiyo ilikuwa ni sehemu ya mpango wa ushindi ambao ulikusudiwa kuiwasilisha mwezi huu kwa serikali ya Marekani, kwa kuzingatiwa kama utegemezo wa Marekani waeleweka kuwa wa maana sana katika kutekeleza mkakati wa Kiev. Makadirio ya Urusi ya majeruhi wa Ukrainia katika operesheni yake ya mkoa wa Kursk hadi sasa yamefikia takriban wanajeshi 13,800 kwa mujibu wa sasisho la hivi karibuni juu ya kile ambacho pia kinaendelea katika mkoa huo wa Kursk baina ya vikosi vya Urusi na Ukraini. Wiki iliyopita pia jeshi la Urusi liliripoti kuweka huru makazi 10 katika mkoa wa Kursk. Zelensky alithibitisha pambano la Urusi akidai ya kuwa Ukraine ilipanga ipasavyo juu ya operesheni hiyo. Mapema Jumatatu, huduma ya ujasusi ya Urusi SVR ilidai ya kwamba Kiev inafikiria kufanya shambulio la bendera ya uongo kwenye kituo cha watoto kwenye ardhi yake, ikiwashtaki Urusi kwa uchochezi usio wa kibinadamu, kusaidia serikali ya Ukraine kuweka shinikizo kwa Marekani na washirika wake kuruhusu matumizi ya silaha zao kwa migomo ya masafa marefu ndani ya Urusi, shirika hilo limedai hivyo. Na kukumbusha kwamba pia unao nafasi ya kushuhudia operation hizo kwenye grupu letu la WhatsApp, ambako pia nimekuwa nikiweka habari au matukio moja kwa moja kutoka mstari wa mbele baina ya vikosi hivyo vya Urusi na Ukraini, hasa huko Kursk na pia maeneo mengine ambako majeshi hayo kila siku yamekuwa yakisonga mbele kufanya mashambulizi hasa huko nchini Ukraini. Unaweza ukanitumia kiasi cha shilingi 1,000 pia kama kigezo cha kujiunga nasi kupitia nambari ya 0679619650. Basi karibu sana muda wote pia ambao utakumewiwa kujiunga nasi kupata matukio hayo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema ya kuwa Urusi imezindua zaidi ya ndege 640 aina ya Shahedi zisizokuwa na rubani kote nchini Ukraine. Vikosi vya Urusi vilishambulia Ukraine kwa zaidi ya ndege 640 zisizo na rubani aina ya Shahedi zikiwa katika kipindi cha kwanza cha mwezi Septemba, Rais Zelensky amesema leo Jumatatu ya Septemba 16. Kauli hiyo ya Zelensky imekuja baada ya shambulio la hivi karibuni la Urusi katika mikoa tisa na mji mkuu wa Ukraine yani Kiev, ambako shambulio hilo lilijumuisha ndege 56 aina ya Shahedi drones, 53 kati yake ziliripotiwa kupigwa risasi, wakati tatu zilizosalia zilitoweka kutoka rada katika eneo la Ukraini. Daima wanafanya kazi kuifanya ngao ya anga ya Ukraini kuwa na ufanisi zaidi. Wanaimarisha jeshi lao la anga, vikundi vya moto vya rununu na vitengo vyote vya ulinzi wa hewa. Zelensky ameandika hivyo kwenye jukwaa la kijamii la Telegram. Mwisho wa taarifa hii, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi Septemba 16.